There, and we need to take them seriously.
Naam, katika kaunti ya Garissa mtazamaji, ni kwamba mwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Garissa Abdi Dubat ameshinikiza kwamba kaunti ya Garissa inahitaji mabadiliko ili kujumuisha matakwa ya wananchi wote bila ubaguzi. Dubat ambaye ni msimamizi wa ubalozi mdogo wa Arusha huko nchini Tanzania ameweka wazi kwamba yupo kwenye kinyang'anyiro hicho hadi tamati bila kushawishiwa na yeyote kujiondoa. Akizungumza kwenye wadi ya Saka, gatuzi dogo la Mbalambala kwenye kaunti ya Garissa, amesema kwamba muda mrefu kaunti ya Garissa imekumbwa na tatizo la uongozi uliofeli kuangazia mahitaji ya wakazi wa kaunti hiyo.
We hold high offices in this government, and we like to tell you that we feel that we are part of this government for the first time. We feel that we are part of a government. Since independence, we have not had any administration that has rewarded us with positions like you have, like your government has. We want to thank you, Your Excellency, also for lifting the vetting process for ID registration for our people. And I'd like to take this opportunity to thank our young ones to make sure that they register in large numbers for ID cards and subsequently make sure they register for as voters.
Na tunataka rais atusikie. Tumempenda, ametufanyia maendeleo, ametuletea barabara, ametengeza mambo ya kipande. Yeye ni ndugu yetu, tunataka kumchagua, lakini asikubali watu fulani katika chama yake wamharibie jina.
Kura imeanza katwa saa hizi, mlazima mjipange mapema, mchukue kura. Na sisi kama watu wa Northeastern, sisi ni Wakenya kama wengine. Tulikuwa tumesumbuliwa kupata ID, kulikuwa na vetting, mambo mengi. Ruto alitoa hiyo vitu yote, amesema Kenya na Ukenya hawapitie mambo vetting mingi. Saa hii pia sisi ni kama wale wengine.
Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta hatimaye wamepata fursa ya kupata